Gani, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga Sports Club wako hapa kutafuta nafasi ya kurejea kileleni, lakini wanakutana na kisiki cha mpingo Azam FC kuja kuona nani atakuwa babe kwa mwingine. Hers injinia juu pale na kocha wa timu ya taifa, lakini mashabiki wa Yanga kama kawaida yao akina vigelegele na wenyewe. Yes, timu zote mbili ndio hizo zikiingia uwanjani, kila mmoja ana hamu ya alama tatu muhimu, lakini hilo itategemea na namna ambavyo kila mmoja amejiandaa. Na ama Simba na Azam FC ndio inakuwa inafuatia baada ile ya Simba na Yanga. Mchezo mkubwa, mchezo usiotabirika na lolote linaweza likatokea wakati wowote kwa matokeo yoyote, kwa sababu tangu wamekutana wamecheza michezo 25 tangu mwaka 2008 Azam FC walipopanda ligi kuu. Naam, kwenye kikosi cha Yanga hakuna mabadiliko makubwa sana na mchezo uliopita, wakionekana ni Saido Ntibazonkiza na Michael Sarpong ndio mabadiliko ya pale mbele, lakini wengine wote ni wa kikosi kile kile kilichopita kwenye mchezo ambao walishinda dhidi ya Gombini magoli 3-1. Pengine leo wameona safu ya ushambuliaji yale magoli matatu hayajatosha, wameamua kubadilisha, au pengine ni mbinu mpya ya mwalimu wao mpya. Hilo nalo tutaliona hapa ndani ya dakika 90. Azam FC, Matias Kigonya akiendelea kukaa langoni la kati, Yahya Zaidi na Prince Mpumelelo mwana mfalme Dube watakuwa mbele kule kuongoza mashambulizi. Bryson na Mudathir Yahya Bas watakuwepo katikati pale, na kana tambara ili limempenda zaidi kwamba yeye aendelee kuvaa. Abdalla Haji Shaibu man to man beki huyo. Kabumbu ndo hilo limeanza uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Karibu kwenye matangazo haya moja kwa moja, Yanga wakicheza na Azam FC. Haijalishi uko wapi, uko Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania, ama uko Makongolosi Chunya, baba mzazi, popote pale ulipo, au makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu twende kwenye dakika zote 90 kujua nani ni nani na atafanya nini. Mchezo mkubwa, ligi kubwa, kupitia television kubwa. Mapema mapema Yanga wakipata free kick, Carlos Steria de Carmo Carlinhos akitumbukiza kwenye lango la timu ya Azam kule. Ruka Sanye, free kick wanapata Yanga. Free kick wanapata Yanga nje kidogo ya kiboksi, kwamba Mudathir Yahya Bas wakati inapigwa ile alisukumana na Michael Sarpong. Yanga wanapata free kick dakika za mapema mapema, asubuhi sana hii. Walosimama pale wote ni wapigaji wazuri, Saido lakini pia Carlinhos. Saido Ntibazonkiza kiangaliana na goalkeeper Mganda Matias Kigonya. Kuna mtu analala chini kabisa pale kuhakikisha kama wenzake wataruka basi asiumi, mpira usipite chini. Mudathiri yule ndio Mudathir Yahya Bas. Sasa huku utawachuma. Saido akipiga hesabu zake pale kama atumie pima maji ya makobilo kunyosha ukuta. Tunasubiri na kuona. Saido mapaji ya lango. Kigonya ama kupiga mbele kule kwa Yahya Zaid. Idi Nado anatishia, cheza na Yahya Zaid 1-2 maridadi ameingia nao Nado anapiga shuti lile, nafasi la haula namna gani? Ayubu Lianga, nafasi ile anaipoteza Azam FC. Ilipigwa 1-2 ile Yahya Zaidi na Nado. Ayubu Lianga akauchelewa kiduchu mpira ule. Haya, Sarpong kaichopu ndani kule kumtafuta Kaseke na wai goalkeeper anakamata Matias Kigonya. Dube anaka mpira kwenye maha yake. Prince Mpumelelo, Bryson Lianga cheza na Bryson Raphael katikati pale, ana hati miliki napo, kaamua kwenda mbele, free kick unapata.
Dondoshwa chini Bryson Rafael Nkulula, nje kiduchu tu ya 18. Moja nafasi nzuri anapata Azam hapa, alikumbana ile na Mukoko Tonombe, ameamua kulala kabisa, apatiwe kwanza matibabu. Mwamuzi akiandika pale dakika, jina, Ramadhani Kayoko. Free kick kwa inaelekezwa Yanga, anaambua nyanyuka, kuna mtu anasubiriwa anyanyuke, mbona inaonekana bado hajaitoa. Mukoko sasa ndo anaitwa. Naam, kadi ya njano ikienda kwa Mukoko Tonombe kwa mchezo usiokuwa kiungwana kwa Bryson Rafael Nkulula, wakati wa goalkeeper Faruku Shikalo akielekeza wenzake wapi pa kusimama. Kapteni mwenye mtaalam wa hizi kazi Agrey Morris ndo anakwenda kupiga free kick ile, na kwa eneo lile na kwa anavyomfahamu mpigaji mzuri Agrey Morris Ambrose shamtangaza goli moja akipiga free kick za namna hii. Ukuta wa watu wanne kumlinda golikipa Faruku Shikalo. Agrey Morris akisubiria tu filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, mtaalamu wa kupiga mbinja au miluzi. Agrey cheza golikipa anaupaka mafuta na kwenda nje. Faruku Shikalo kwambia ni mzuri sana kupiga mipira hii Agrey Morris Ambrose. Nafasi aliyosimama golikipa ikamsaidia pia. Amesimama kocha Mohamed Nabi. Mukoko Kalinyo kamrudishia tena Mukoko. Hataki, imeingizwa nzuri sana ndani ile kwa Deus Kaseke ndani ya boksi. Kaseke bado anajipapatua papatua, rudishwa chini kabisa huku, inaingizwa chini chini huku, imemkuta Mzibanzakiza, goal kick. Amesimama kocha wa Yanga anawaambia safi sana maridadi, piga kama hizo nyingi. Aliingiza ile Adeyum ikamkuta Saido, lakini hakumuona kama Yakuba Sonyendo alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko yeye. Fupisha fupisha tu unamuita Kalinyo, unakuwa umemaliza. HB kijana wa Kiangola Academy Ureno. Kalinyo chapu ndani kule, Kazuri anakamata goalkeeper. Cheza na Gray Morris Ambrose, amua kuitupa mbali Kibwana Shomari. Bryson Rafael kawini mpira ule. Bryson Rafael bado ameamua kujaribu mwenyewe, inagonga mama inarejea uwanjani ile, wanaondosha Yanga. Jaribio zuri sana anafanya hapa Bryson Rafael Nkulula. Yanga na wenyewe wamechomoka sasa. Yakuba Sonye anapita katikati ya msitu wa watu, anawekwa chini. Kadi iko mkononi kwa mwamuzi. Kadi iko mkononi kwa mwamuzi Ramadhani Kayoko. Hii ni kama nusu kona. Hii ni kama nusu kona. Mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza, ingiza ndani kule, cheza na pango goalkeeper Kigonya. Naam, dakika 45 zikimalizika namna hiyo. Dakika 45 zikihitimishwa na filimbi ya mwamuzi Ramadhani Kayoko wa Dar es Salaam, kwamba hivyo ndivyo ilivyokuwa. Bonge la shuti alijikunjua ile mwanamume Bryson Rafael Nkulula, alisafiri kwa kadri alivyoweza, lakini kenda ikala mtamba wa panya ile.
Prince Mpumelelo Dube bado tujaona mambo yake. Bila shaka kama anaomba goli la kichwa hivi na mbelete juu. Unajua mimi mtaalamu wa kupiga ndonga zile. Yanga na wengine ambao walikuwa wameenda break wakirejea rejea kwenye majukwaa yao. Kadi nne. Na mkabumbu likianza kwenye kipindi hiki cha pili. Nikukaribishe tumalizie dakika 45 zilizobaki. Yanga wakicheza na Azam FC, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ayubu Lyanga ameanza kwa kasi, anaingia nao ndani, anakwenda kaa uzuri. Mukoko Tonombe, Kalinyo, Adeyum amewekewa ndani ya Kuba, ameamua kudaka kabisa, amevutwa kabisa ile. Ray Morris naye ana kadi ya njano. Anapoendelea huku atamweka matatizoni hadi mwamuzi sasa, maana mpaka na vibao tena. Haya, nishasema mdomo koma. Free kick anapiga Yanga kwa eneo hili kwa mguu wake wa kulia, ile ni ya kupiga moja kwa moja. Carlos Stereo di Carmo HB kutoka mitaa ya Angola kwa jiji la Luanda, alionekana na kipaji, wazazi wakampeleka Ureno Academy, amaliza academy akarudi nyumbani. Kazi sasa anaifanya Yanga, tuone yaliyomo yamo, tusubiri. Kwani Carlinhos yeye mwenyewe anasemaje? Nasubiri mwamuzi Ramadhani Kayoko amruhusu tujue, kwani Carlinhos yeye mwenyewe anasemaje? Ameruhusiwa, anasemaje Carlinhos? Goal kick. Subiri sana, wameupata Azam mwenyewe sasa. Nicolas Wakiro Wadada Nado anaiomba pembeni, kaitumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Dube, ametuliza Dube, anajitengenezea Dube, kauzuri Abdallah Haji Shaibu Ninja anatandika reli zile zote mbili. Tramu Nchimbi Duma cheza na Haruna Niyonzima. Haruna anaiweka tena kwa Ditram, lakini imekuja pasi nyuma ile. Agrey Morris anakaa imara na mgonga Ninja mgongoni. Dube anajaribu shuti la mbali lile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza, kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema hewa, hatukucheka muda mrefu. Upande wa pili hawaongei. 1-0. Presson Rafael ule juu kule, mambo hayazungumziki. Waziri pia mwenye dhamana ya michezo yupo naye anafuatilia, CEO bodi ya ligi naye anaangalia, na wote wanaona shughuli bin shughuli huku, mambo yamekuwa magumu kwao. Abdalla Haji Shaibu, Faisal Salum Abdalla, Dickson Job, Adeyum anaamua kuivusha tu kule mbele. Mudathiri anaituliza. Faisal amekamatwa ile. Haruna Niyonzima. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga hoi bin Taabani hapa. Ndani ya akishangilia huku.
Mambo kwao ni mswano. Goli pekee Dube alitegeshea moja akakunjuka shuti lile zaidi ya mita 35 zile. Hakutegemea, hakutarajia. Faruku Shikalo. Hii ndio maana halisi ya mshambuliaji, kwamba katika nyakati ngumu kama hizi, mpira umekuwa mgumu kweli kweli, lazima uonyeshe kwamba wewe ni mshambuliaji wa kati tofauti na wachezaji wenzako 10 waliobaki. Limeshangiliwa goli kweli kweli na bendera zikipepea. Kwani hawa wanasemaje? Shughuli ikimalizika, Mohamed, mashabiki wakiendelea kufurahia tu wa Azam FC, wenye kwao ni burudani tupu. Chirwa akizungumza jambo na Kaseke, naambia siku hizi nyinyi mnafuadi kama mimi, anaambia tulia wewe, mnaotea. Chirwa akishangilia na wenzake. Upande wa pili huku, kama unakaa mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa, basi unaona kama umbali umeongezeka. Saido akizungumza jambo na Vivie Bahati, wote ni Warundi bila shaka wanazungumza ni nyumbani. Mashabiki upande wawili, upande wa pili huku wako sawa sawa, furaha, burudani. Anaonekana White Yanga hapa mambo magumu kwake. Mohamed bila shaka yuko tayari kwa ajili ya mahojiano, wakati Dube anapelekwa kule na amoa kwamba bwana wewe ndo mfungaji, twende kwanza kwa mashabiki.